Nini ilifanyika?
Sikuacha.
Ulikuwa transferred.
Nilikuwa transferred kwa shule ijulikani.
Hadi yule.
Sasa mlikuwa mnajua kwa Vonza.
Let me ask, are you a teacher by profession yourself?
No, not really.
Aye.
Mimi sio mwalimu.
Okay, I feel light. Even though mlifeel wakati mlijua mimi si Nigeria. Oh my God. Oh my God. So you're not all along nimejua ni mwalimu.
Ah, mimi sio mwalimu mimi.
Na wewe ni daktari.
Daktari ni ya ukweli.
You've also done medicine.
Yeah, sure.
Sasa unafanya medicine alafu unaenda classroom.
Yeah, zote.
Oh.
Sasa si mimi sio mwalimu. Si mwalimu.
Let me ask. Ni mwalimu mgani huyu you act him so well? Ni mwalimu gani alikupatia hii trauma? You're in a safe space, Tom.
Ni kadhaa. Sasa hawaniwezi.
Ni walimu wa gani hawa? What happened?
Sasa hii unajua hata nikiwataja wanafai wasikie vizuri.
Sasa hiyo hakuna utakufanyia, hautafanya punishment.
Yes. So ni kadhaa. Kutoka primary, secondary. Unajua kuna wale mlisoma high school, sisi ni wa secondary. Sisi
But that's we went to, yeah. Oh, thanks for reminding me. Oh my goodness.
Yeah, sure. So kuna mmoja hapo alikuwa anaitwa Mr. Nguta.
Uh-huh. Which high school was this?
This was primary school.
Secondary. Uh-huh.
Primary school. Alikuwa anaitwa Mr. Nguta, mwalimu wa Kizungu. Yeah. Kunilima nayo alinilima, wacha ni. Ukiona vile hiyo character ni kama alikuwa anani mold nikuwe hiyo character yake.
Kwa hiyo character yake na kupiga ukue kama mimi.
Ni utakuwa ukatae hapo ukubali. Waliniombea sana nikuwe mwalimu. So
And then you end up becoming a doctor actually.
yes. And my father really alikuwa anataka kuona career. One of the reasons nimesoma ni kwa sababu babangu alikuwa anataka kuona tu nimeajiriwa mahali naamka kila asubuhi. Anataka kuniona 7 niko kwa barabara. So nilikuwa namwambia yeye, sasa ninaona sasa siwezi hizi vitu nimesomea siwezi fanya. Sasa hii wacha nifanye fanye usanii. Ananipigia simu kuniambia haujapata mahali ya mwezi.
And then, that's a new one. So until now,
Okay, until now bado yeye uniombea nipate kazi. Anaona ndio niko sawa, anaona uko sawa, lakini kwa hivyo unasema kazi yako inakujanga kila wiki labda once. Sasa unajua wasanii kazi yako kama wewe unapata kazi kila wiki like once in a week, wewe ni msanii mkubwa, uko sawa.
once in a week.
Wacha nikwambie
Asanteni. Ndio mnaniambia kumbe mimi ni msanii.
kama wewe ni msanii na uko na kazi kila wiki, wewe uko sawa.
Every week. You're a big deal.
Of course wewe uko sawa.
So, Churchill jipata before tuendelee. Hebu kuna TBT yako tuko nayo ukianza.
Msijaribu hiyo.
Okay basi, okay basi. Ni TBT hata si ya Churchill basi.
Iko wapi?
TBT wewe ukiwa na hiyo brother Sami Kioko. Hebu nipatie hiyo clip. Give me.
Uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakaa.
Yo. Ungeniambia ati unakaa mangalao. Si angalao. Angalao ni angalao ama angalao inaweza kuwa angalao yani. Yaani ukuwa ni yako.
Bro, unaona penye matokea?
Noma.
Na kichwa ilikuwa ni kubwa.
Nayo bila pesa nayo kichwa itajiweka vile inataka.
Kichwa nayo headboard. Ah, we officially have a new TikTok sound. Live ati nini?
Bila pesa kichwa itajiweka vile inataka. Hakuna. Unajua bila pesa hata ukinyolewa au nanga style ya kunyolewa. Unapata kinyozi ameweka vibaya sasa. Unamwambia si hapa, nakuuliza wapi?
Ana
Ni kichwa yako iko hivi. Unashindia ucomplain. Unaona hata ndevu hakuna hapo. Na nilikuwa nadhani niko, no wonder nilikuwa nakataliwa na wasichana. Mimi hata ningekuwa msichana siwezi kubali jamaa kama huyo. Siwezi. Hey. We. Very sad.
Unajua kuna mtu umesema na kichwa yake na ujui umemtaja. Kwa hivyo unasema kichwa ya Simple Boy.
Hiyo ni wewe umesema.
So let me ask, so now from there now after Churchill, And then you went into content creation and you are among the guys that are focused na interview.
Ay. Wanashangaa mbona hujataja mwili? Unajua pia bila pesa unajua kuna vitu ushaiona watu hawana pesa wamenona.
Wajana mwili.
Kunona tu inaweza kuja tu imeamua tu kwa sababu umekula vibaya. Ushaiona mtu amekula, hata mtu amenona na ako na pesa unaweza ona hii ni kunona ya pesa. Kutana na mtu amenona na hana pesa. Oh, kuna vile mwili tu imejikaa. Inakataa. Ukamwambia bado ya pesa bado. Haya. Maisha ni unfair lakini tunakwama nayo ikiwa hivyo.